Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa tuendelea na mada yetu, halqa iliyopita tulizungumzia masala ya Isra, na katika masala ya Isra tukasema kwamba abdu aliotajwa pale ni Nabii Allah Musa alayhi salam, na kilima cha abdu ndani ya Qur'ani maana yake ni yule mwenye kutii. Yule mwenye kutii ndo anaitwa abdu, abdu al-ibad. Mwenyezi Mungu anaposema vilma kama hivyo katika Qur'ani huwa maana yake ni yule mwenye kumtii. Kwa hivyo mwenye kutuiwa huwa anaitwa Rabbu. Kwa hivyo sisi Rabbuna Rahman, ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia ibudu rabbakum, yani mtuini Mola wenu, mtuini mlezi wenu. Kwa hivyo kilma cha abdu maana yake ni yule mwenye kutii, lakini yule mwenye kutii bimahdhi iradatihi, kwa matakwa yake, kwa kutaka yeye. Kwa hivyo Rabbu ni yule mwenye kutuiwa na abdu ni yule mwenye kutii, ambapo Mwenyezi Mungu ameturuhusu pia tutukue Rabbu katika maslahi ya dunia. Ndio tukamwona Nabii Allah Yusuf aliposema inna rabbi ahsana mathwaya, kwa sababu bosi katika shirika, yani mwenye kampuni huwa yeye ndiye Rabbu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuweka sheria za kampuni na nini, na wewe mfanyikazi huwa ni abdu. Kwa hivyo kilma cha abdu ndani ya Qur'ani ni yule mwenye kutii, yani anatii sheria za yule bosi wake ambao ni katika maslahi ya dunia, na katika dini abdu ni yule mwenye kutii sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kilma cha abdu ni yule mwenye kutii, lakini bimahdhi iradatihi, sio kwa kulazimishwa, kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa hiari yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapoona ametaja kilma cha abdu ndani ya Qur'an, vipi utajua ni nani anazungumziwa nani? Siyaqil aya ndio itakujulisha hapa anazungumziwa mtu fulani. Kwa hivyo kilma cha abdu ni yule mwenye kutii, lakini bimahdhi iradatihi. Na tukasema kuhusu kwamba Masjidul Aqsa, kilma cha Masjidul Aqsa iliyotajwa Qur'ani haimaanishi Masjidul Aqsa iliyoko sasa. Huu tumeupa jina sisi kwamba ni Masjidul Aqsa, lakini Mwenyezi Mungu hakusudii huu Masjidul Aqsa. Ni kama kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, awaambia Banu Israil, ihbitu Misra. Sio kwamba waende Misri, Misri hiyo hii tunayoijua sasa ama tulioita sasa, la, ihbitu Misra. Misri katika Qur'ani, katika lugha ya Kiarabu Misri inatokana na maswara, na tunasema maswara al-makan, yani mala al-makan, yani pamejaa watu, kuna biashara, kuna kila kitu. Kwa hivyo wale Banu Israili walipotaka Mwenyezi Mungu awateremshie maboga vegetable, Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao walikuwa kwenye sahara, kwenye desert. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia ihbitu Misra, nendeni mjini mahali ambapo kwamba kuna watu wengi, mtapata kila aina ya vyakula. Kwa hivyo Masjid al-Aqsa sio ulokusudiwa, ndio huu Masjid al-Aqsa ulioko sasa. Tuingie katika mada yetu ya leo, al-Mi'raj. Jambo la kwanza, ndugu Muislamu, ujue kwamba dini yetu imesingiziwa mambo mingi ambayo kwamba hayamo katika dini, na yote inatokana na baada ya futuhati alislamia, baada ile miji kufunguliwa ya Kiislamu, Waajemi wakaingia katika miji ya Madina, miji ya Iraqi, walosilimu katika Mayahudi wakaingia na thakafa zao katika Uislamu, walosilimu katika Manaswara wakaingia na thakafa zao katika Uislamu, walosilimu katika Mafursi nao wakaingia na thakafa zao katika dini ya Kiislamu, ndiyo mambo yakachanganyika. Kwa hivyo dini yetu imechanganyika mambo mingi ambayo kwamba sio katika dini yetu, yani hayatoki ndani ya Qur'an. Kwa hivyo la kufanya ni kwamba tusahihishe na kuhakikisha kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu kuhakikisha, je, haya ni kweli yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama ni maneno ya watu. Na ili tusimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan. Mwenyezi Mungu katika mambo ya haramisha ni kwamba usiseme jambo lolote, yani usiamini jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hakulitaja ndani ya Qur'ani. Utakapoamini ujue umemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kiwe ni kiswa, kiwe ni naba, iwe ni hukumu, iwe ni fatwa, iwe ni jambo lolote la dini, ukiamini na halimo ndani ya Qur'ani, ujue wewe umeingia katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili tujiepushe na haya yote ni lazima turudi katika Qur'an, na Mwenyezi Mungu ametuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Na watu wengi, Waislamu wengi hii aya wameikufuru. Karibia 99% wameikufuru hii aya. Vipi wameikufuru? Kwa sababu haamini Mwenyezi Mungu haya maneno alosema. Mwenyezi Mungu amesema, amebainisha kila kitu ndani ya Qur'an, lakini utakuta tumewacha Qur'ani na tumefuata vitabu vingine. Na Mwenyezi Mungu, yani tumekuwa hatuamini hata maneno ya Mwenyezi Mungu. Imefikia hadi hatuamini hata maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshatuambia kila kitu, amekibainisha hapa ndani ya Qur'ani, lakini la, sisi twenda kutafuta vitabu vingine. Kwa hivyo yote haya ili yasitupate na tusiwe watu wa motoni na tusiwe hesabu yetu iwe ni mzito yaumul qiyama, tutashikana na Qur'anul Karim. Kwa hivyo leo tutazungumzia kisa cha Mi'raj. Nini maana Mi'raj? Mi'raj ni kupazwa, kupandishwa juu. Na je, huku kupandishwa juu, yani Mi'raj, hichi kisa cha Mi'raj ni maarufu kwa sisi Waislamu peke yake ama dini nyingine pia? La, sio sisi peke yake, ndugu Muislamu. Hichi kisa cha Mi'raji kimeanza kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini zilizokuweko nyuma zimezungumzia kuhusu Mi'raji. Yani Mi'raji hii ni ambayo kwamba tunasomewa katika misikiti siku za Mi'raji, ni kwamba hii ni scenario ambayo kwamba imetengenezwa ikaingizwa katika dini yetu. Yani watu wamefanya copy paste wakaingiza katika dini yetu. Habari ya Mi'raji, Sumerian hawa Sumariyun ambao kwamba ni watu waliokuwa kabla ya miaka na miaka kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wana mfalme aitwa Ithan, na wanasema kwamba huyu mfalme wao alipanda mbinguni ili kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe baraka ya kuzaa. Hii ni dini ambazo kwamba ziliokuweko kabla ya Uislamu. Kisha dini nyingine ya Zardashti yasema kwamba huyu Zardashti, ambapo maneno haya anasema kwenye kitabu chao Muqaddas Alivistia, hichi ni kitabu chao chasema kwamba Zardashti alipanda mbinguni, yani alipazwa mbinguni akutane na Ahura Mazda. Ahura Mazda yani Mwenyezi Mungu, akatukue mafunzo ya dini, yani mafunzo katika dini. Amepandishwa, alipazwa juu Mi'raji, yani alikwenda Mi'raji ili atukue mafunzo katika dini, na akawa yuko pamoja, yani aliosahibiana naye ni Adhomana. Adhomana yani kabirul malaika ambaye ni Jibril. Kisha huyu Zardashti kabla ya kwenda Mi'raji alifanywa operation, yani na Jibrili, akapasuliwa kifua chake, akatolewa nukta nyeusi ndani ya moyo wake, na baada ya kutolewa ile nukta nyeusi pishisha mwili ukarudishwa vile vile na kutolewa ile nukta nyeusi ili sheitani asimughuri. Ni vile vile mfano wa habari ambayo kwamba tunaosomeshwa sisi katika Mi'raji, ambao Zardashti ameyazungumza haya, na Zardashti ni dini iliyokuwa kabla ya Uislamu. Kuna Manawia, hii ni dini ya Manawia, wao wasema Maharshah wao pia alikwenda Mi'raji. Kuna Babilia, Babilia pia wanasema kwamba mfalme wao anaitwa Adaba, pia naye alikwenda mbinguni, mbingu alifika mpaka mbingu ya saba akakutana na Mwenyezi Mungu. Mayahudi nao wako na mi'raji saba, mi'raji saba ambao ni Ibrahimu wasema kwamba alikwenda mi'raji, Yaqubu na Haskia na wengineo. Manaswara nao wako na mi'raji tatu, wasema Isa alikwenda mi'raji na Philips na mwingineo. Kwa hivyo kisa cha mi'raji hii ni scenario ambayo kwamba ilotungwa kuanzia na dini zilizopita nyuma na kwetu ikaja ikaingizwa katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo hizi zote ni khurafat, wala hakuna ukweli wowote katika masala ya mi'raji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie kidogo katika hichi kisa cha Mi'raj kwamba kuonesha kwamba Mambo mengi ambayo kwamba tunawaambiwa yamekhalifiana na Quran. Na siku zote jambo lolote katika dini linapokhalifiana na Quran, jambo kama lile hurudishwa, kwa sababu Qur'ani ndiyo haki na vilivyobaki vyote ni batili. Mwenyezi Mungu tuambiwa kwenye kiswa cha Mi'raj kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alionana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Vipi leo tuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alionana na Mwenyezi Mungu? Tuambiwa kwenye kiswa cha Mi'raji kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia sauti za kalamu. Hapa ndio utaona fikra ya baba zetu. Baba zetu walikuwa wafikiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mahali, kama vile mfano wa rais yuko kwenye State House, alafu ma CS wanakwenda na karatasi zao wakisainiwa. Ya, Mi'raji tuambiwa kwamba mtume alikwenda akawasikia, alipofikia kwa Mwenyezi Mungu akawa mpaka akawa anasikia sauti za kalamu. Yani Mwenyezi Mungu amekaa mahali yasaini mambo kwa malaika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha tuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fawadhaa yadahu baina katifi hatta wajadtu bardaha baina thadi. Yani Mtume asema Mwenyezi Mungu akaweka mikono yake, yani Mwenyezi Mungu ana mikono, akaweka mikono yake katika kifua chake mpaka akasikia ubaridi. Faalimtu ma fi samawati wa ma fil ardi, nikajua yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia laisa kamithlihi shay'un, lakini hapa tunaona afananishwa kwamba ana mkono kisha akamwekea mtume, mtume akasikia ubaridi, yani ule mkono alipowekewa mtume akawa mwenye kusikia ubaridi. Kwa hivyo mambo kama haya yanakhalifiana na Qur'ani. Haya ni mambo ya kuonesha wazi kwamba hiki kiswa ni katika khurafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wakallama Allahu Musa taklima, ametuambia wazi, hakutuficha kwamba Mwenyezi Mungu alizungumza na Musa alayhi salam. Lakini tuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika alizungumza naye, na lao angezungumza naye ingekuwa ina haki Mwenyezi Mungu atuambie ndani ya Qur'ani, lakini hatukuona. Ikiwa ametuambia kwamba Musa amezungumza naye, vipi hatuambii kwamba Mtume Muhammad pia alizungumza naye alipokwenda Mi'raj? Kisha tuambiwa kwamba kiswa cha Mi'raj ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alokwenda kufaradhishwa swala tano. Na angalia hichi kiswa tunavyoambiwa kwamba mwanzo alifaradhishwa swala 50. Kisha akateremka kwa Nabii Allah Musa. Musa akamuuliza, je, umefaradhishiwa swala ngapi? Mtume Muhammad akamwambia nimefaradhishiwa swala 50. Akamwambia la la la, umati wako hauwezi, hizo ni swala nyingi. Yani kusema maneno haya tu ni kuonesha Mwenyezi Mungu hawajui viumbe vyake. Musa alayhi salam ndo ajua viumbe, yani qaumu ummati Muhammad. Yani Musa amwambia Mtume Muhammad, rudi kwa Mwenyezi Mungu, kaumu zako hawawezi hizi swala. Akawa yarudi, apanda akishuka, apanda akishuka, mpaka zikabakia tano. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an kutuonesha kwamba Mwenyezi Mungu hana mfano wowote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila jambo, anajua mambo ya ghaibu yalofichika na yalowazi na yalofichika ndani ya nyoyo, kwa sababu yeye ndo alotuumba, yeye ndiye anayejua kila kitu. Na lau ingekuwa ni kufaradhishwa swala, basi wa kufaradhishwa swala angekuwa ni Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, wala sio mtume wetu. Kwa nini? Kwa sababu Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam ndiwe wa mwanzo alofunga swala. Mwanzo katika mitume alofunga swala ni Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam.
Kwa hivyo alikuwa na haki yeye ndo apandishwe juu ili afaradhishiwe swala tano. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, waja'alnahum a'immatan, kwenye Suratul Anbiya aya 73. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa auhayna ilayhim fi'la alkhairati wa iqama salati wa itaa zakat. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Kisha pale Nabii Allah Ibrahimu alimuomba Mwenyezi Mungu akimwambia, Rabbi ja'alni muqima salat. Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, inni ja'iluka linnasi imaman. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akawa ametuamrisha sisi tufuate mila ya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Alimwambia mtume afuate mila ya Nabii Allah Ibrahim, na tukaambiwa na sisi tufuate mila ya Nabii Allah Ibrahim namna vile anavyoswali. Kwa hivyo alivyoswali Nabii Allah Ibrahim ndio tunavyoswali leo sisi. Kwa hivyo na Ibrahimu hakupandishwa juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa auhaina ilaihim, alimteremshia wahi tu, ilham, na akawa ni mwenye kufuata kujua namna ya kuswali, kaifiyatu salat, wala hakuna alopandishwa kwenda kufaradhishwa swala. Kwa hivyo ingekuwa mwenye kufaradhishwa swala wa kwanza ilikuwa ni awe ni Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, wala sio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuingie katika kiswa cha MIIRAJ. Kiswa cha MIIRAJ, baadhi ya riwaya zimekataa na kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuotesha mtume wake na wala hakupaa kwenda MIIRAJ. Baadhi ya riwaya na Aisha kwenye hadithi asema ma fuqida jasaduhu sharif, na baadhi ya wanavyuoni wameidhoofisha, lakini wameidhoofisha kwa hawa zao, kwa sababu hii inaafikiana na Quran. Hadithi ama riwaya kama hii inaafikiana na Quran. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu Muislamu, hakupazwa kwenda MIIRAJ, bali ilikuwa ni ndoto. Kwenda mbinguni sio kitu cha mchezo, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratu Sajda aya ya 5, atuambia yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'uddun. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia amri zake tu, kuteremsha amri zake, kumpa malaika ateremshe amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malaika kurudi kupanda kwenda juu, inatukua miaka 1000 kwa hesabu yetu tunayohesabu. Hii ni amri tu, inatukua miaka 1000 kupanda kurudi juu. Leo tuambiwa kwamba alikwenda usiku mmoja na akarudi usiku ule ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul Ma'arij aya ya 4, atuambia ta'rujul malaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Mwenyezi Mungu anatuambia Subhanahu wa Ta'ala kwenda, yani kuanzia, Mwenyezi Mungu anasema ta'rujul malaikatu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba mwanadamu, yani malaika kupanda kwenda mpaka kufikia kwenye Sidratul Muntaha inatukua miaka 50,000 sanat, miaka 50,000. Kutoka mbinguni mpaka Sidratul Muntaha inatukua miaka 50,000. Leo tuambiwa kwamba alikwenda usiku ule ule na akarudi usiku ule ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha ndani ya Quran kwamba MIIRAJ, Mwenyezi Mungu mtume hakwenda MIIRAJ, bali ilikuwa ni ndoto alooteshwa. Na dalili ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Najm, Mwenyezi Mungu anatuambia ma kadhaba alfuadu ma raa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ma kadhaba alfuadu. Mwenyezi Mungu hakusema ma kadhaba alainu, la, ma kadhaba alfuadu ma raa. Mwanzo tuangalie kilima cha alfuad. Fuad ni nini ndani ya Qur'an? Sisi tumezoea Kwamba tumefundishwa kwamba fuadi ni kifua, lakini ndani ya Quran fuadi siyo kifua. Fuadi ni hasa, ni hisia. Kama mfano kusikia ni hisia, na fuadi nao ni hisia, kunusa ni hisia, hizi ni hasa tu. Kwa hivyo fuadu ni hasatul qalbi, ni hisia ya kwenye akili, na qalbu ni akili ndani ya Qur'ani, siyo moyo. Na mada kama hii nimezungumzia na nitawekea kwenye description. Qalbu ni akili, wala sio moyo, wala sio humoyo. Huu moyo kazi yake ni kupampu damu na kupampu damu ndani ya mwili basi. Hauna mafungamano yoyote na kufikiria na kufahamu, la la la. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu ndo alotumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua kila kiungo kazi yake ni nini. Mwenyezi Mungu aliposema walaqad dhara'na kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahun, qulubun la yafqahun. Mwenyezi Mungu ametaja kiungo na kazi yake, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna. Ametaja kiungo na kazi yake na hisia yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mjuzi zaidi. Kwa hivyo kalbu ndani ya Qur'ani ni akili, na nitawekea kwenye description bitafsili, utaona, utasikiza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alfuad, maana fuadu ni hasatul qalbu, ni hisia ya kwenye akili. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Qasas aya ya 10 wakati aliposema wa asbaha fuadu ummi Musa farighan in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Mwenyezi Mungu anatueleza kuhusu mamake Musa alayhi salam, asema wa asbaha fuadi ummi Musa farighan, yani hisia za kwenye akili, akili yake ilikuwa empty baada kuwa hajui amfanye nini Nabii Allah Musa. Ni kama mama apatiwa habari aje kuambiwa mwanao amezama, mama aweza katoka hata uchi, maanake akili haiko pale. Aambiwa mwanawe kwa lile tukio alilosikia anaweza kutoka hata uchi, ama aweza katoka na dera tu mbio. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wa asbaha fuadi ummi Musa farighan, yani akili yake ilikuwa empty, hisia kwenye akili zilikuwa empty. In kadat latubdi laula an rabatna ala qalbiha, yani hatukufanya tashdidi ndani ya moyo wake, akawa ni mwenye kuhukumu akajua atafanya nini. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba akili yake ilikuwa iko empty, hajui afanye nini, iko karibu hata amwatilie. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia farabatna, akasema Mwenyezi Mungu laula an rabatna ala qalbiha, yani Mwenyezi Mungu fashaddada, akaitia tashdidi akili yake ikawa imetulia na ikawa inajua yafanya jambo gani. Kwa hivyo fuadu ni hasatul qalbi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ma kadhaba alfuadu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu habari hii, ma kadhaba alfuadu, haukusema urongo. Alfuadu yani zile hisia, ma kadhaba alfuadu ma raa, ilichoona. Lakini kuona huku sio kuona kwa macho. Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kitabun alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Mwenyezi Mungu anatuambia aya zake zote kuanzia bismillah mpaka suratun Nas, ahkama ayatihi, ameziweka kwa nidhamu wa siyaki, kila kilma kiko na kazi yake, na sio kila kilma kiko na kazi yake peke yake, mpaka imlai pia zimetofautiana na zina maana. Hapa najua wengi wenu wanasoma Quran, lakini kuzingatia hawazingatii. Kwa hivyo leo nataka muzingatie. Uende ukafungue Suratun Najm, uangalie ma kadhaba alfuadu ma raa, raa imeandikwa vipi? Kuona huku sio kuona kwa macho, bali ni kuona kwa hisia wakati umelala. Ni kuona wakati umelala, sio kuona kama kwenye ndoto ukaota ndoto. Raa hapa ni raa ya kuona kwenye ndoto, wala si kuona kwa hakika.
Na raa hapa tumeona kwamba iko re, alif na hamza. Re, alif na hamza. Afwan, raa iliyoko hapa ma kadhaba alfuadu ma raa, ni hii ma kadhaba alfuadu ma raa, hii ndiyo iliyoko hapa, ambayo hii ni sio kuona kwa macho, bali ni kuona kwa hisia, yani wakati umelala. Lakini raa hini, unapoona raa hini, hii raa hini, unapoona hii raa ni kuona kwa hakika kwa macho yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala raa hini kwenye suratu Yusuf, kisa cha Yusuf alayhi salam, falamma raa qamiswahu, raa utaona imeandikwa hivi raa, yani raa qamiswahu, wameona kwa macho yao wazi wazi kila kitu. Lakini kwenye suratu Najmi, ma kadhaba alfuadu ma raa, huku ni kuona kwa hisia na huku ni kuona kwa macho live, yani kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kadhaba alfuadu ma raa, anazungumzia kuhusu ndoto, wala sio kwamba ni uhakika. Tutakwenda kwenye suratu Najmi kwa bil ikhtisari kuzungumzia, kwa sababu baadhi ya watu hii sura wanaona kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alipazwa juu. Mwenyezi Mungu anatuambia wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa allamahu shadidul quwa. Allamahu shadidul quwa ni Ruhul Amin, ndio alikuwa akimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea, dhu mirratin fastawa. Dhu mirratin, yani dhu mirratin tunasema kwamba ni yule mwanadamu ambaye kwamba ni yule mtu insanu lahu hikma. Dhu mirratin, unaposema dhu mirratin yani unamaanisha kwamba ni insanu mwenye hikma, insan ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kupambanua mambo, ni mwenye kufahamu mambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu arruhul amin, dhu mirratun fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Wa huwa bil ufuqil a'la hazungumziwi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hazungumzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni ruhul amin wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amelala kwenye kitanda chake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Ruhul Amin akawa ni mwenye kukurubia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amelala. Fa auha ila abdihi ma auha, ndo akawa ni mwenye kuona hizo ndoto. Mwenyezi Mungu akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, kwa sababu mtu kwenye ndoto huoni, bali una mtu ukiwa katika ndoto huwa akili haioni, bali unaona picha, yani hufikirii. Mwanadamu akili yake akilala huwa haifikirii, bali huwa inaona picha. Tunapoamka akili huwa inafikiria mambo, lakini huyaoni. Unapolala huwa unayaona yale mambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema kadhaba alfuadu maraa afatumarunahu ala ma yura. Mwenyezi Mungu anambia kwa nini munapinga mambo kama hayo? Walaqad raahu nazlatan ukhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia Mwenyezi Mungu akamuonesha nazlatan ukhra, yani ulimwengu mwingine, lakini ni rumuz wala sio hakikia. Rumuz, video ni kama video anaoneshwa, lakini ndani ya ndoto, na wala sio kwamba ni kitu kwamba cha hakika. Inda sidratul muntaha akawa anaoneshwa, indaha jannatul ma'wa akawa anaoneshwa pepo, akawa anaoneshwa na moto. Ndio kasema Mwenyezi Mungu ma zagha albasaru wa ma tagha laqad raa min ayati rabbihil kubra. Na raa hapa imekuja ile tunayosema kwamba ni kuona kwa kuhisi, wala sio kuona kwa macho yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa pepo, akaoneshwa na moto, lakini ni katika ndoto akiwa pale pale kwenye kitanda, na alioneshwa sio kwamba ni hakiki, la, Pepo na moto ni vitu ambavyo kwamba bado haviko katika ulimwengu huu, bali alioneshwa ni kama rumuz, yani mfano alioneshwa, basi ndio aloona Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu kama hivyo, na wala sio hakiki. Kwa hivyo miraji sio kwamba Mtume alipandishwa kwenda miraji, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoto tu peke yake hii aloota, na akawa ni mwenye kuona vitu kama hivyo. Wa ila liqain akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.